Chuo Kikuu cha Kenyatta, na sana sana shule ambayo Moses alikuwa anasoma. Moses alikuwa katika shule ya uchumi ama economics, na alikuwa katika department ya econometrics. So kwanza ningetaka kuleta rambirambi zetu kama chuo kikuu kwa wazazi, familia na ndugu wa Moses wote. Moses has left a big mark in the university. I didn't know what to tell my classmates. I didn't know what to tell the school. And one of the best friend wa Moses alikuwa anaitwa Dr. Angelica. And I remember when I told her that Moses had passed, she just said, "Woi, woi, woi." So pokeeni rambirambi zetu na wote wametuma rambirambi zetu. So kuna jambo moja ningetaka kusema. I met Moses in 2019 wakati tulianza kusoma PhD na yeye. Jambo ambalo nakumbuka sana kwa Moses, alipoingia darasani alitusalimia sisi wote siku ya kwanza. And I remember tulikuwa watu 12. Na darasa la kwanza ambalo tulifanya, Moses was like our father because ule mwalimu alikuja darasani wa kwanza alikuwa anaitwa Dr. Diana. Na Dr. Diana nakumbuka alisema kwa wanafunzi wote, kwanza nakumbuka Moses amekuwa mwanafunzi wetu mzuri. Na hapo ndipo jina la Moses likakita mizizi katika darasa letu. Ungeniambia kuwa tarehe 21 mwaka huu wa Januari ndio ingekuwa siku yangu ya mwisho kuona Moses, singeamini. So tumesoma na Moses miaka miwili na ni kitu ngumu sana kuamini kuwa Moses ametuacha. The first day that I met Moses and we all met Moses, we knew he was a bright student. He made our class lively all the time. His discussions, yani alikuwa mtu ambaye he always wanted to raise debates. Our professors and our doctors loved and adored this man. Moses alikuwa anapenda kanisa sana. Darasa zetu zilikuwa Fridays and Saturdays. Na Moses hakuwa anakuja darasa mapema. Fridays alikuwa anachelewa, na alikuwa anachelewa kwa sababu lazima angehakikisha kuwa mambo ya kanisa the following day on Saturday was ready. Moses would not come to class on time on Saturdays. And all our lecturers accepted that Moses was in charge of something in church that he had dedicated his time so much to. Kama mwalimu angezidisha wakati katika darasa, tulikuwa tunamaliza darasa zetu saa 7 hivi Saturday. Moses angetoka darasa na kwa unyenyekevu zaidi anaomba mwalimu anataka kwenda kukimbia kanisani. Kama kuna jambo moja ambalo tulijua Moses kuwa alipenda kanisa sana, na walimu wote walikubali hayo. Moses alikuwa anapenda chakula kizuri. We always had our lunches on Saturdays, and Moses would not miss our lunches. He enjoyed eating fish a lot. In fact, I remember ungebakisha samaki yako, Moses alikuwa anasema leta hiyo nikumalizie. He loved good food. Na in fact, one thing I remember most, ilipofika wakati wa kulipa, Moses, he was an economist, alikuwa anasema nani analipa bill leo? Na angekuwa wa mwisho kulipa bill ili ahakikishe kuwa kila mtu ambaye ako kwa hiyo meza amepata chakula kizuri. Moses was very humble, extremely humble. As much as bright, how bright he was, he was very humble. Moses, most of the time, kwanza nakumbuka angetaka kuomba ruhusa ya kutoka nje, alikuwa anasema mwalimu, may I leave the class? Anastopisha darasa Nairobi. Kwa hivyo sikuwa naelewa vizuri sana chuo kikuu cha Kenyatta na wenzangu wengi. Moses showed us around. He told us about the system, how you can suspend your studies. He was very, very resourceful. Moses alikuwa anatia bidii katika kazi yake. Most of the time I was a class rep. So na sana sana tulikuwa naongea na Moses kutoka saa 5 usiku. Na Na anasema maybe ime encourage. So sometimes nilikuwa namuuliza unafanya nini, ananiambia nafanyia kazi familia yangu, nataka kutia bidii kwa sababu najua nikilala sana sitapata kile kingine kile watu wengine wapati. Investing in a PhD is not easy. Moses was a very busy man. And because he believed that if you work hard, you're going to outdo your peers, he invested in a PhD. And I remember siku ya kwanza tukiulizwa kwa nini tunataka kufanya PhD katika class, Moses yeye alisema nataka kufanya PhD nirudi kwa community yangu niwasaidie, si wadogo wakubwa. So yeye alikuwa anataka kufanya PhD aje asaidie jamii yake. Na pia alikuwa anataka kufanya PhD pia aletee familia yake, what I can say, the pride of a family. He told us about his family and how humble they were. So he believed in hard work. We called each other professors as much as we were starting our PhD. And Moses used to encourage us. Sometimes things were very hard. And I remember Moses angetuambia, msijali, siku moja mtakuwa maprofessors. Tukiwa darasani, most of the time, most of the lecturers walikuwa wanajua Moses tangu akiwa undergraduate, akiwa masters, na sana akiwa PhD. And I remember most of the time we envied him because hata walimu kama Diana ama Dr. Angelica walikuwa wanasema, Moses, we did that in masters, we did that one in undergraduate, what do you think? So you can actually see the kind of man this man was. Nakumbuka tulipokuwa tunapewa assignment, he was very good in econometrics, and I'm sure some of his peers who are here, who have talked about his resourcefulness, can agree. Moses alikuwa anajua kufanya data analysis. Dr. Angelica relied, Dr. Angelica was the head of department econometrics. They relied on him so much. So wakati tulikuwa na assignment class za data, Moses alikuwa anatufanyia for free na anatuambia tusijali, tutajifunza. Kwa sababu wengine wetu tulikuwa tunarudi kufanya PhD after 20 years, wengine after 10 years. So we were all at different levels. But Moses was the guy to go to when it came to analysis. Moses alikuwa mcheshi sana. He was very humorous. He made things look so easy and sometimes were very difficult. I remember alikuwa anatuuliza tukiingia class Saturday mornings, akuja anasema, good morning, how are your girlfriends and your wives? And we joke about it. And he used to tell us, that time some of us were very single. And he would say, if you don't keep your girlfriends very well, I will sweet talk them and take them away from you. So be serious with your girlfriends and your wives. Of course, we never introduced our girlfriends to Moses because we feared he would take them away. He was so humorous. He made life so fun to live. Moses alikuwa anajua kile anataka. Nakumbuka Moses would actually, we are heading toward the end of the semester, Moses would call off a semester at the final day of exam. Why? Because he has gotten an assignment and he has to go and make some money. I remember at some point, kuna daktari anaitwa Dr. Kosimbei, and he became very mad with Moses because Moses never turned up for an exam. He was coming from Kisii. He used to have a lot of projects here. So I think he got caught in traffic and he could not even make it for the class, for the exam. So Dr. Kosbei asked, why is Moses? He had not called me as a class rep, so I called Moses and akamwambia, no, hiyo sitafanya leo. Nitafanya next semester. Mwalimu alikuwa amekasirika sana. But I remember when I gave the mwalimu simu, they talked and they ended up laughing. So Moses was a man who knew what he wanted, and he was very honest if he can't do it something. So I remember we left him one semester behind because of some work. As we speak now, ile group alikuwa nyuma yao wanamaliza mtihani leo. Those students, you can imagine what they are going through as they sit for their final PhD exam. Moses was supposed to be with this group. How sad it is that as we finalized our PhD coursework, how hard he worked, the A's he got are all gone.
How unfortunate can life be? A man who has worked so hard this far, and now he lies there. Moses alikuwa anataka kuja back to give to the community. I teach at Kisii University, and I remember at some point Moses, we had a discussion and he asked me, can the university
Historia vile imetolewa. Kwa hivyo nimekuwa na huzuni sana. Sio wengi wamefika hiyo kiwango kwa area yetu, ni wachache. Huyu ni mmoja wao, tulikuwa tutegemee kwa kufika hiyo kiwango. Kwa hivyo tumempoteza. Nataka kusema ndugu yangu Tout na mke wako, nimesema pole, mvumilie, mfunge roho ili Mungu aweze kuwasaidia maisha iweze kuendelea. Sitaki kuenda mengi, nataka kwa sababu ameniita mapema, nataka kutoa nyimbo kidogo inahusu kifo hii ya ghafla, na nitaimba kwa Kisii. Oyo goteba mambia noche ogende, oye ogoteba mambia noche ogende, somo chegete gokore biasara roro, tomanye tibu naye neritaturi, tomanye tibu naye neritaturi, likororekana senga kenkeria sira. Seigo yo mito wono kore moyo, seigo yo mito wono kore moyo, kora maya sobosio womonana, kora kwa sokwegena noso e paradiso. Kora kwa sokwegena noso e paradiso. Bwana asifiwe sana. Tigansabe. Manene Nyasaye twachira asore ono yabeire mambia rigereria twacha koba kirori ase omwana orarire Nyasaye naye kwaroche kerasirete no kwarenge na amanere nkwaroche ng'a amatuko aye aisanere iga ekiagera gochibosia ntwamanyete ekiagochi komobera. Nyasaye bono rigereria rieri riayo ritenenere omogaso omogima abageni bagocha nabo bachire banyare koba bagotwara obotoereru. Aya maketi gagwenere gocha asore ase ya mabere Yesu Kristo mutore.
Ogembo PH inchuango nogotera kwenu. Ogembo PH, come with your song. Ogembo PH.
Wakati ambapo tunangoja Ogembo PH waje, tungependa kutambua uwepo wa naibu wa spika katika County Assembly yetu ya Kisii. Asante kwa kufika kuomboleza pamoja na mkutano. Kisha nimeambiwa ya kwamba ndugu Amos Miruka ako hapo na ni kama anataka kuondoka. Amos, ukija wakati kwa inajiandaa tutashukuru.
Abanchu omone mbakwani ng'a bwakire buya, ase amarieta nkorokwa Amos Omboga Miruka, ng'e efamiri ya Maisiba, mbatebi ng'a pole. Baria tomenyete nabarabwo aria jirani chiane, etwakina, Moses etwakina komo, inche namorera twarera namo, lakini nateba ngorache iga iga ntaragenda amatanga kare ekenyoro kiane. Ase amarieta aywo nateba nkorokwa Amos Omboga Miruka, igo nkorigia obo MCA bwa eward yane aria bochitendere. Tiang'iraria abanto ba Ogembo bacha bonsi ng'a pole ekiagera mwasiriri omwana, omosomu twabwate korwa etown yaito maria, twasemerete. Tiang'orire abanto bare Ogembo bonsi pi ekiagera Ogembo ere enyinge amaboko iga, bache koreta pole ya omwana oyo iga, twakina komo amo. Tiambakere ng'a mbuya mono, mokogenda mogende buya timbwati siasa iga iga, kobakera ng'a mbuya mono barenge omweng'e igo, asante.
Asante.
Sina hata kumuchukiza Mungu. Bwana amesema kwamba atasikia ombi letu, hata tuombe sana, yeye atasikiliza. Sikilizeni ndugu, nikwambie neno moja, tumemuasi na hata kumuchukiza Mungu. Bwana amesema kwamba atasikia ombi letu, hata tuombe sana, yeye atasikiliza. Ombeni baba yangu, ombeni mama yangu, ombeni kaka yangu, ombeni dada yangu. Piga magoti yako, tubu kwa kanisa lako, piga magoti yako, tubu kwa jamii yako, piga magoti yako, tubu kwa jirani yako, tubu kwa nchi yako, tubu kwa nafsi yako. Hata tufunge Mungu atasikia ombi letu, ameficha uso wake asione matendo yetu. Yatima na wajane wapatiwi haki yao, hukumu tutoazo hazimpendezi Mungu. Hata tufunge Mungu atasikia ombi letu, ameficha uso wake asione matendo yetu. Yatima na wajane wapatiwi haki yao, hukumu tutoazo hazimpendezi Mungu. Ombeni baba yangu, ombeni mama yangu, ombeni kaka yangu, ombeni dada yangu. Piga magoti yako, tubu kwa kanisa lako, piga magoti yako, tubu kwa jamii yako, piga magoti yako, tubu kwa jirani yako, tubu kwa nchi yako, tubu kwa nafsi yako. Sasa ndugu, jioshe ujitakase kwa kutubu, inueni mikono mwambie yeye anaweza. Tenda mema mpendwa, ondoa uovu wote, kama utakubali yeye atakurejesha. Sasa ndugu, jioshe ujitakase kwa kutubu, inueni mikono mwambie yeye anaweza. Tenda mema mpendwa, ondoa uovu wote, kama utakubali yeye atakurejesha. Ombeni baba yangu, ombeni mama yangu, ombeni kaka yangu, ombeni dada yangu. Piga magoti yako, tubu kwa kanisa lako, piga magoti yako, tubu kwa jamii yako, piga magoti yako, tubu kwa jirani yako, tubu kwa nchi yako, tubu kwa nafsi yako. Ombeni baba yangu, ombeni mama yangu, ombeni kaka yangu, ombeni dada yangu. Piga magoti yako, tubu kwa kanisa lako, piga magoti yako, tubu kwa jamii yako, piga magoti yako, tubu kwa jirani yako, tubu kwa nchi yako, tubu kwa nafsi yako.
Asante sana. Tunataka grupu ambayo inatoka Ogembo, Ogembo Business Group. Wache hapa mmoja aombe. Ogembo Business Group.
Bari bare ari mwesipi mosuke korwa moere gochigatia ebirogo mbiro. Otanga muri abageni korwa abo. Moche mwesipi gochigatia moino. Na abaminto bare ase ebirogo moe abageni ebirogo.
Mbuya mono chairman ya mabe. Ngorekania abanto twarwa Ogembo na abange sana. Mwana gocha gosia tokora ntokaranse rimo. Business community. Ekorekana enchera bare gocha. Ribaga nenche nare korira. Ndete amagomba ane korwa Ogembo. Gocha oyo ominto Maisiba. Maisiba natomete nere Ogembo aria. Ase ogosiria omwana oyo omwanchwa. Ere omwana oyo twabere nere aria amatuko amange. Amaya aya asomirwe, aye totanye konyairorera. Onanyorete ekibe eke otomosabera amaya. Ngotebie ndugu yane Maisiba rema, na omong'ina, Nyasaye abae oboremu gotwarete oboremu intwe kende nke torakore, otokobasabera amaya. Igo rende, totwaire ribaga eri torete ogosaba. Tumiame. Tata omochenu omuya, twensi igo twachire akerori korora omwana oyo orarire, korwa ogoiko bwa ense, abwo naomerente na amakweri aya arenge amabe, togosaba Tata Nyasaye omobeke ase agiya. Osirenie abaibori baye, obae oboremu engaki eye bare na obokendu obonge, na efamiri engima ya Moisiba. Tata amare tiga togoria aya amaka agwenere asore, goetera ase erieta ria omwana Yeso Kristo. Mbuya mono. Thank you very much.
Asante sana. Kuna walimu wa Madam Evelyn Yanchaga Primary. Wache hapa mmoja aombe. Yanchaga Primary. Kama wako. Wacha ingia. Basi kama wacha ingia. Na si wale ambao wako na kwaya ya Deliverance Choir kutoka Nairobi. Deliverance Choir. Wako. Deliverance Choir. Evangelist Isaac, kuja na nyimbo yako. Wimbo wako. Isaac.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, kera kwanyorire kiranya mune nabo okorosa, lakini rende onsi nigo togotigera Nyasaye. Nyasaye nere omoremia. Nde tukobaretera ogotera kogote mwanyabanto twabere chiburoka.
Makini Records.
Tunaomba ya kwamba Mheshimiwa Unusu aje akaweze kutoa rambirambi zake, na akiwa anajiandaa kwa sababu atakuwa na shughuli kwingine. Ningependa pia kutambua ya kwamba pamoja nasi ni Bwana Mike ama Mikael Ototo ambaye ni mwakilishi wa Honorable Lucy Machuki ambaye anatafuta kuwania kiti cha kuwakilisha kina mama katika kaunti yetu ya Kisii. Pia tuna aspiring MCA Bwana Nyaingiri Buge, na pamoja nasi ni overseer wa Ogembo PG District Churches, Reverend Dr. Birundu James. Pia tungependa kutambua ya kwamba pamoja nasi ni Daktari Ruth Ogega ambaye ni mkufunzi ama lecturer katika University ya Kisii. Na aidha pia tunamtambua Bwana Clement Nyangacha ambaye ni Chief Principal katika shule ya Ugenya pale Siaya. Wote wako pamoja nasi. Wacha tumpatie mheshimiwa akaweze kutoa rambirambi zake.
Asante, asante mwenyekiti kwa nafasi na ili niomboleze aliyetutoka ndugu yetu Moses. Mwanzo ningeomba kwa dhati kuu tujiunge kwa huu wimbo mmoja ambao uko kwa program. Nina imani sio wote ambao watapata fursa ya kuongea. Tukiimba hivi wote kwenye huu wimbo ambao uko huku nyuma, Bwana au sehemu yangu, labda nitakuwa nimepatia wengi fursa ya kufungua kinywa chao leo. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja katika safari yangu tatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja, pamoja katika safari yetu tatembea na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe. Herini kute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue mlango ni mwa mbinguni, niingie na wewe pamoja, pamoja. Heri. Asante, huku tukiomba kwamba Mungu atembee na sisi katika safari yetu ya kila mtu na kila nafsi yake. I will wish first to start appreciating the comrades who accompanied the late Moses all the way from Kenyatta University. Allow me condole with you also as a comrade. But importantly, we have lost a man who by all standards was a light in this place. Born in 1989, 10 years later than mine, we shared both Kenyatta University and a graduate and master's. And most importantly, we also shared the same courses.
A statistician par excellence. For a young man at age 30 who is doing his PhD, it's all accolades, and we want to plead and even condole the family even more. I was in KU, just like him. We did the same courses, both undergraduate and masters. And I wish he was given this opportunity, because if I listen to Douglas well, he did say that he wanted to do PhD so that he can come and serve the community. Konta etenga ntebe nga poleni ese family. Jenon uso moyo ngogende koruma sisi na mama Eunice Wareba koruma mazuri ga busingi. Chiango chiane, all of you poleni, poleni, God will always provide an option. Amatanga lero kuna abaichuma igare everywhere. Mwalimu orina nasire tari nyagiki, that is where I'm running to. Na nkami ntanko ya natandi bosebe ndera gutugutu. Igondo tageta I witness na bago soega ali space nero arore ngango ikande bori na narondo pole na ndengira ne minto nyumba. Gento kia kabere na bugantebe in line with the dream ya Moses of serving the community. Igotoko gende skuru abaibuli mura erinde mambi abantu tobwato gosugumu ase enkoro yaitu toche gokora egento toroche kere miss. Na inche naki kiagereta kinde miaka 37 nasomirie university miaka 11, and I was happy again. My brother Moses was also doing lecturing at Kenyatta University, my alma mater. Igotogo kamogia ekairu Nyeri. Mware gwancha mombwate sinyariso lyo mubakondoka. Ne miaka ande teraberi ogosundoka gakina murigereri. Ngenda ari bunge ngeni shwe ngana ntukanganera mitogoraki tuachiraga. But importantly, omweshimiwa twabegeto igonkona kumusaba. Dibaga.